Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wasalamu alaikum. Mimi ni Fabidigo katika nguvu ya Mwenyezi Mungu nimeletwa tena ili niwapashe habari za yale yanayoendelea duniani. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami naitwa Fabidigo. Yes, naleta habari kuhusiana na vita vilivyoanza kurushiana mabomu ya huku na kule, kujibizana huku na kule, yani kati ya Israel, Irani pamoja na Marekani. Matamshi ya maneno yamekuwa ni makubwa pale ambapo unasikia kwamba Rais Trump, rais wa Marekani akiongea hiki na waziri wa Israel akiongea hiki na waziri au rais au kiongozi wa sasa hivi baada ya kufa yule kiongozi, yani kiongozi wa kijeshi na kiongozi mkuu wa sasa hivi aliyelisi wa Irani akijibu hiki. Lakini sasa hapa tunamleta kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong. Kim Jong, kumbuka kwamba historia ya Kim Jong aliwahi kutishiana sana na Marekani, lakini bado Kim Jong amekuwa ni mtu ambaye anajiamini kichizi, anajiamini sana. Yani kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong ametoa onyo kali kwa muungano wa kimataifa akitangaza kwamba madhara yoyote ya kwa raia wa Korea Kaskazini walioko Irani yatasababisha kuingia mara moja katika mzozo huo. Watasababisha wenyewe eti waweze kuingia mara moja katika mzozo huo. Kama aliweka wazi kwamba kurejea salama kwa watu wake hakuweza kujadili na kuanzisha. Yaani maana yake ni hivi, huyu rais wa Korea Kaskazini ambaye anaitwa Kim Jong ametoa onyo kwa nchi hiyo ya Israeli na Marekani kwamba endapo raia wale wanaoishi kule nchi ya Korea, nchi ya Irani, yani raia wa Korea Kaskazini wanaoishi katika nchi ya Iran, endapo wakapata madhara yoyote ya kujeruhiwa kwa njia yoyote ya risasi au bomu, akapata ukweli kwamba raia wake wamejeruhiwa kwa sababu ya kusafiri, yeye ataingia kwenye huo mzozo na atashambulia kama anavyoshambulia adui. Ndivyo alivyosema. Naendelea kusoma. Anasema hatari ya silaha za nyuklia katika mgogoro wa kikanda ambao tayari ni tete. Onyo lake linakuja huku kukiwa na mvutano unaongezeka baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuelezea Irani kama Korea Kaskazini 50, kauli inayosisitiza mgawanyiko mkubwa wa kiitikadi kati ya pande zinazopigana. Wakati huo huo, shinikizo la kijiografia la kisiasa linaendelea kuongezeka. Hispania hivi karibuni alikubali kushirikiana na Marekani baada ya kukabiliwa na ushuru mkubwa wa biashara na Qatar inasalia chini ya hali ya hatari huku uzalishaji wa gesi ukisimamishwa. Hali ya kijeshi pia inaongezeka kwa kasi. Meli ya kivita ya Irani imezama. Manowari ya Ellis Forten inaripotiwa kuharibiwa na bunge la Washington DC limepiga kura kuzuia mashambulizi mengine ya Marekani. Hata wakati Pentagon anatafuta dola bilioni 50 kuchukua nafasi ya karibu dola bilioni 2 katika vifaa vilivyopotea. Wakati huo huo, Urusi inaripotiwa kujiandaa kupata vituo vya nyuklia vya Irani baada ya kupoteza mawasiliano na uongozi wa Thailand. Vikosi vya NATO nchini Uturuki Viko macho baada ya kuzuia kombora la balestiki na kuzidi kuzua hofu ya mzozo mpana zaidi. Anasema huku Kim Jong, rais wa Korea Kaskazini, amesema akionya sasa kuhusu kuingilia kati moja kwa moja. Dunia inaangalia kwa wasiwasi, huku mzozo huo ukitishia kubadilika kutoka mzozo wa kikanda hadi mzozo mkubwa zaidi ya kimataifa. Okay, tunaendelea kusoma kama ilivyo. Kama ulivyoona, mimi nilikuwa nasoma hapa mambo ya Kim Jong. Kim Jong, rais wa kaskazini wa nchi ya Korea Kaskazini, amedai ya kwamba raia wake yoyote ambaye atapatwa na matatizo katika nchi yoyote katika safari zake akitoka Iran, yeye ataingilia kati mzozo huo. Na hii habari imekuja baada ya huyo rais wa Korea Kaskazini ambaye anaitwa Kim Jong. Kim Jong aliwahi kuwa ni rais ambaye amewasumbua sana Marekani kwa muda mfupi. Alipata vitisho sana na Marekani, lakini alisimama kidete kama mwanaume, hakuogopa chochote, na alimwambia endapo utanipiga, akamwambia Trump kwamba mimi nitapiga ndani ya Marekani, si nitapiga nchi nyingine. Maanake kwamba aliamua kusema kwamba popote iliwalo, kwamba mimi nitakufa lakini mimi nitakuumiza, kwamba nitakufa kiume. Kwa Kim Jong yeye amesema vyovyote vitakavyotokea kuhusu raia wake ambao wanaishi huko Korea wakaumia, naye ataumiza wale aliowaumiza. Yani kwamba hataogopa kuwa huyu nani huyu nani. Kwa Korea Kaskazini wamejipanga kujibu mashambulizi kuhusu raia wao. Kumbuka kwamba nchi za wenzetu zinajali sana raia, zinajali sana raia. Sio kwamba nchi kama zetu za Kiafrika hizi raia ni raia anadharauliwa, raia anaonekana sio mtu. Lakini angalia mtu anasema yani raia yoyote wa Korea Kaskazini anaishi Korea, anaishi Iran, endapo kapatwa na majeraha kupitia mabomu haya yanayorushwa, yeye tayari atakuwa ameingia kwenye huo mzozo, sababu tayari apekuwa ameshiriki damu, alimemwagika damu kutoka kwenye nchi yake, sababu raia wake wanaishi wengine Iran ambao wapo kibiashara. Endapo wakapatwa na matatizo, anasema yeye ataingilia kati. Huyo ni rais wa Korea Kaskazini Kim Jong, ambaye sasa anajiamini, anafahamika kwa jina la Kiduku. Huyo Kiduku sasa amesema muogopi Marekani wala Israeli wala washiriki wake. Amesema ataingia vitani mwanzo mwisho, atapambana hao watu wanaojiona wao ni wababe wa dunia, na amesema atapiga tu bila kuangalia kitu chochote. Asante sana, kama unavyoona nasi tunawapambania ili muweze kupata hizi habari. Nasi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema sisi ametupa uwezo wa kukuletea habari kama hii. Tunaweza kusema endelea kuwa karibu nasi ili uweze kujua yanayoendelea duniani, kwa sababu dunia iko sehemu mbaya. Ukikaa mbali sana na YouTube kama hii za Fabidigo, utakuwa hujui kitu kinachoendelea na unaweza kuambiwa kwamba hapo ulipo bomu linakuja. Asante sana, endelea kusubscribe Fabidigo TV, nami ni Fabidigo.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.